Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Team Zari the Boss Lady kuwa amevujisha bwana, hizi ni message, WhatsApp message ambazo Diamond Platnumz bwana alimtumiaga Hamisa kipindi hicho. Diamond Platnumz akimlaumu na kumtusi sana kwamba bwana yeye ndo sababu ya kuharibu maisha yake, yani maisha yake pamoja na Zari Boss Lady. Akasema kwamba hasa kumtenganisha Diamond Platnumz na mtoto wake mpendwa ambaye ni Latifa. Unaona bwana, so hapa hizi meseji kwa haraka haraka wacha nikusomea, alafu nitakupitisha kwenye maoni ya watu wanasema nini baada ya Team Zari the Boss Lady kuwa ameposti hizi message. Diamond Platnumz aliyemwambia kwamba your son will forever be my side kid. Your son will forever be my side kid. Anasema cause yes he is. Anasema lakini hiyo haimaanishi kwamba sio mtoto wangu, hapana. Anasema kwamba he is my kid but my side kid. Anasema kwamba hiyo haimaanishi eti nimbague, hapana, au eti nimtreat tofauti na wengine, hapana, ila kiuhalisia he is my side kid. So side kid maana yake ni mtoto wangu wa pembeni, sio mtoto wangu wa ndani ya mahusiano, ndani ya ndoa. Unaona bwana. So Diamond Platnumz anasema he is my side kid. Anasema kwamba halafu fanya yako, achana na mimi cause nishaamua kuachana na wewe and I mean it. Anasema nilikuheshimu na kujaribu kukupa thamani, ila nimegundua hustahili yote nilokupa, huna shukurani. Anasema kwamba lakini pia wewe ni mtu mjinga kwenye maisha. Ulifanya nigombane na wazazi wangu, ulifanya nigombane na ndugu zangu, ulifanya nigombane na management yangu, ulifanya nigombane na rafiki zangu na kadhalika. Ulisababisha hadi watoto wangu wanaishi bila malezi ya baba na mama kwa sababu yako. Tena especially my beloved daughter Tiffah. Anasema I hate you, nakuchukia. Anasema kwamba so hapo ndo mwisho wa maelezo au ndo mwisho wa hizo message ambazo Team Zari the Boss Lady wameamua kuzileta tena hewani. So hapa huyu akaja akasema before DNA Diamond and Pugi conversation, kwamba hiyo ni kabla ya DNA. Diamond Platnumz alikuwa anamkubali mtoto. Unaona bwana, na Diamond Platnumz alikuwa anasema he is my kid, ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu but my side kid, lakini mtoto wangu wa pembeni. So Team Zari wanasema that is before DNA. Anasema Pugi and Domo conversation. Kwa sababu kwamba basi kwa mambo kama haya kwamba wenye hamjablokiwa mumtagi jamani. So hapa inavyoonekana ni kwamba Team Zari the Boss Lady wengi sana Hamisa Mobetto kashawatembezea block. So anasema jamani, kwa mambo kama haya yanavyofukuliwa hivi inabidi jamani watu ambao hamjablokiwa mumtagi Hamisa. Yakaja akasema he, lakini wazitoa wapi wewe? Unajua kumuumbua isee. Najua ako hapa, shame on you Pugi. So hapa anasema kwamba najua Hamisa Mobetto yuko hapa, shame on you, aibu juu yako wewe, aibu yako wewe. Yakaja akasema she is here, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba mimi nimelambwa bloko mpaka kwenye mafekero. Yakaja akasema kwamba tupo wengi mno tuliolambwa hizo block mpaka kwenye mafekero. Mafekero maana yake ni zile account fake ambazo wanakuwa wanazitumia mastaa au mtu yoyote yule kuchambana chambana na watu. Kwa sababu kwamba I remember this too well. Anasema kwamba I've been following Zari Boss Lady silently since 2015. Yakaja akasema thank you darling for the true love. Yakaja akasema kwamba unajua kufukua makaburi sana wewe. Unajua kufukua makaburi sana wewe. Watu walikuwa wameshasahau kabisa kuwa kuna mambo kama haya ambayo yalishagawahi kuongelewa huko kipindi cha nyuma, lakini watu wameyaleta tena na kuanza kuyazungumzia kwa mara nyingine. Do, tayari kweli kweli. Mimi nakuwa najiuliza jamani, hizi message watu wanatumia na WhatsApp zinavuja vipi mpaka zinafikia wadaku? Zinavuja vipi mpaka zinafikia kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii? Kwa hiyo unakuta bana ni mtu amemtumia mtu Alafu zile message akazivujisha. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Rushaynah pamoja na Haji Manara. Rushaynah ambavyo aliamua kumwaibisha Haji Manara, kuvujisha mavoice kwa Mange Kimambi, kuvujisha WhatsApp message, Haji Manara akimlilia na kumuomba msamaha. Unaona bwana, kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinapokuwa vinatokea, mtu mmoja akaamua kuwa msaliti, basi vinavuja. Huyu akaja akasema pia kwamba du, unajua kufukua makaburi sana we dada, nimekuogopa, nimekunyoshea mikono. Watu wanasema kwamba internet never forget. Internet bwana haisahau, internet haifichi kitu, internet haisahau kitu, internet inatunza vitu. Unaona bwana, kwa hiyo muda wote saa yote ukivitaka ukavitafuta, unavipata. Internet bwana ni kitu moja cha kuogopwa sana duniani. Sema kwamba moja, muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mkali. Mungu ni zaidi ya kila kitu dunia, iwe internet na kila kitu, Mungu ni zaidi. So anakwambia ogopa Mungu, lakini pia ogopa teknolojia, ogopa teknolojia. Teknolojia ni kitu cha kuogopa sana. Yakaja akasema pia kwamba mimi nisingeweza ise. Anasema ningekufa kwa pressure. Kwa sababu kwamba mtoto alishawekewa roho ya kukataliwa muda tu, ila mama analazimisha ukoo. Unaona bwana. So hapo anasema mtoto alishawekewa roho ya kukataliwa toka muda tu. Akaja akasema pia kwamba du, mambo ni moto. Kwa sababu kwamba side kid, kwa sababu kwamba damn, kwa sababu kwamba he Pugi has seen days. Yakaja akasema oh, anasema kwamba it has not seen yet, imagine before DNA. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli kutaka umaarufu ni kitu dangerous sana. Anasema kwamba Mr. Mobeto yuko radhi afanye chochote ili mradi tu apate umaarufu. Sema kwamba hiyo ni roho mbaya ako nayo.